Zangu waandishi wa habari, utekelezaji wa mkataba wa huduma kwa mteja ni dhamira ya serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na kwa nini ni dhamira yetu? Kwa sababu tungependa kuimarisha utamaduni wa watumishi wa umma nchini kote kutoa huduma bora kwa wananchi kwa hiari na bila kushurutishwa. Lakini vile vile mikataba hii itatusaidia sana kuimarisha nidhamu na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Na wote tutakumbuka tarehe 22 mwezi Aprili mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan alipolihutubia Bunge kwa mara ya kwanza baada ya kiapo chake kuongoza nchi hii, aliweka msisitizo kwa watumishi wa umma kupatiwa haki stahiki, lakini kimsingi alisisitiza uwajibikaji wa watumishi wa umma kwa hiari. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na hatua mbalimbali ambazo ofisi yangu imekuwa ikizichukua za usimamizi, ukaguzi na ufuatiliaji zinazoendelea kufanyika, ofisi yangu imebaini maeneo ambayo yanahitaji kutiliwa mkazo katika utekelezaji wa uwepo wa mikataba hii ya huduma kwa mteja kwenye taasisi za umma zote nchini. Kwa hiyo serikali na kupitia ofisi yangu imebaini kwamba moja, ofisi nyingi na taasisi nyingi za umma bado hazina mikataba hii ya huduma kwa mteja, na zile ambazo zina mikataba, mikataba yake imeshapitwa na wakati au kuandaliwa bila kuzingatia mwongozo wa serikali wa kuandaa mikataba hiyo. Taasisi kwa kutokuhuisha ama kuandaa mikataba ya huduma kwa mteja imepelekea taasisi zetu kutoa huduma katika viwango visivyoridhisha. Na hivyo basi hii inatufikirisha ndani ya Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, inawezekana baadhi ya watendaji wakuu katika taasisi hizo za umma bado hawajawa tayari kubadilisha mitizamo yao ya kiutendaji, kukubali mabadiliko na kuendelea kufanya kazi kwa mazoea kwenye taasisi zao. Hayo ni maoni yetu baada ya kaguzi tulizozifanya. Kwa hiyo ofisi imebaini baadhi ya taasisi za umma pia hazifanyi ufuatiliaji wa utekelezaji wa mikataba ya huduma kwa mteja ndani ya taasisi zao na kuandaa taarifa mahususi na kuziwasilisha kwenye Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, na hali hiyo inasababisha taasisi hizo kuendelea kufanya kazi kwa mazoea bila matokeo yenye tija ambayo tumekuwa tukiyatarajia.